Tunaenda kuzungumza kuhusu vitu ambavyo vinafanya usisome.
Endelee.
Number one, it's family patterns.
Ya kwanza ni
Vifungo vya kijamii.
vifungo vya kijamii.
This is following your ancestors' lineage.
Hii ni kufuata matendo ya mababu zako.
Number two is family statics.
Ya pili ni
Hali ya kijamii.
hali ya kijamii.
And this is stagnation that make delay in your prayers.
Hii ni yenye inafanya maombi yako ikawie.
Number three is family curses.
Hii ni laana za kifamilia.
Family curses are what your ancestors spoke about you.
Ni laana za mafamilia ni kenye mababu zenyu waliongea kuwahusu.
And you're going to read in the book of Psalms chapter 1 verse 1.
Tunaenda kusoma katika kitabu cha Zaburi 1:1.
And it says, "Happy are those who reject the advice of evil people, who do not follow the example of sinners, or join those who have no use for God."
Inasema, Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha.
Instead, they find joy in obeying the law of the Lord.
Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo.
Zaburi ngapi? Hmm?
1:1.
They are like trees that grow beside a stream,
Naye atakuwa kama mti iliyopandwa kando ya vijito vya maji,
that bear fruit at the right time, and those who live do not dry up. They succeed in everything they do.
Uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
But evil people are not like this at all. They are like straw that wind blows away.
Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo.
Sinners will be condemned by God
Kwa hiyo wasio haki watasimama hukumuni,
and kept apart from God's own people.
wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki.
The righteous are guided and protected by the Lord.
Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea.
So in this book it tells us that to avoid these things, we need to follow the Bible to avoid all these things.
Na inasema hii kitabu inatuambia kuepuka hizi vitu tunahitaji kusoma Biblia ili tuziepuke.
And number one, we need to pray because prayer is a powerful weapon.
Ya kwanza tunafai kuomba kwa sababu maombi ni silaha kuu,
And to avoid the advice of evil people.
na kukataa shauri ya wasio haki.
That's the word of God.
Hiyo ni maneno ya Mungu.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Heri mtu.